Habari yako ni nitazama kwa hapo ulipo. Jina langu naitwa Lox na ninaamini ya kwamba ndugu mtazamaji bwana, unajua mimi napenda sana kutembea, lakini pia tunaweza kufahamu vitu mbalimbali kupitia Ngoko TV. Naitwa Lox by the way, lakini pia niko wilaya Sengerema, na hapo unaponiona najua unatazamia kwamba niko maeneo kama ya ofisi hivi, so kama niko ofisini, sawa eh? Na nipo wilaya Sengerema, nipo katika halmashauri ambapo imebidi Ngoko TV tuje moja kwa moja katika ofisi ya afisa maendeleo ya wilaya. Kwa hiyo hapa tutaweza kuzungumza mambo mbalimbali machache tu kwa habari hizi za ujio wa tuzo za Eagle Award 2022 ambapo tarehe 25 mwezi wa 12 tunakwenda kuhitimisha pale katika ukumbi wa Mengela. Nikukumbushe tu ya kwamba kiingilio shilingi 10,000 kawaida, lakini pia VIP ni shilingi 20,000. Unasubiri nini? Kwa hiyo niko hapa kuweza kuzungumza, je, kiongozi wetu mheshimiwa yeye kama yeye amelipokeaje hili katika wilaya Sengerema, lakini pia wito kwa ajili ya wananchi kujitokeza hiyo siku. Ninaamini kuna vitu vichache tu ambavyo ataweza kuvizungumza. Kuna categories ziko mbalimbali, kuna msanii bora wa mwaka. Natamani niweze kufahamu katika maendeleo, kwa sababu naamini kwamba maendeleo ni kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, hatua unapiga hatua. Kwa hiyo mtu anapochukua tuzo, kitu cha thamani, maana yake ni kwamba yani ana move, yani anakuwa ananufaika, lakini pia thamani yake inakuwa inapanda. Hiyo ni moja ya maendeleo. Kwa ninaamini ya kwamba hili ni jambo jema na ni jambo zuri kabisa ambalo lipo katika wilaya ya Sengerema. Hivyo basi sitakuwa na mambo mengi sana kusema. Kutakuwa kuna MC bora wa mwaka. Hayo pia ni maendeleo, kwa sababu kitu kama hiki kinapokuwa kinakuja katika wilaya inamaanisha kwamba wilaya inapaa. Kwa hiyo tuweze kutoa shukrani kubwa za dhati sana kwa muhusika ambaye ameweza kuandaa hizi Eagle Awards ambaye ni Hassan Kuku. Boss. Kwa hiyo nikusogeze Mike aweze kuzungumzia kiongozi wetu, atajitambulisha anaitwa nani. Mimi namfahamu kwa jina, anaitwa Jafet Mkali, mheshimiwa afisa maendeleo wilaya. Kwa hiyo naamini kuna vitu vichache tu ataweza kuvizungumza. Hizi tuzo ujio wake ye anauonaje katika wilaya Sengerema? Mwaka jana zilifanyika, je mwaka huu vipi? Naamini kwamba kuna watu wamepiga hatua sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sina mambo mengi sana kuzungumza. Karibu sana, unaweza kuingia kwenye YouTube kaandika Ngoko TV pale ukasubscribe, ukashare, lakini pia comment zako pale tutaziona. Kwa hiyo karibu sana na kupenda sana. Sawa, ni kwa mara ya kwanza kabisa nilikuambia kwamba nipo katika wilaya Sengerema. Tuko hapa hapa ambapo tuzo zinapotolewa tarehe 25, ambapo tuzo ni kitu cha thamani sana ambacho kinamnyanyua mtu na kumpandisha tuseme quality, value. Tunaongea na kizungu kidogo kwa sababu mheshimiwa anapenda kuongea Kiingereza isivyokuwa kawaida, na ni kitu ambacho kwangu kimeni inspire sana. Natamani pia vijana bwana na wafanya biashara waweze kujua kuongea Kiingereza. So unaongea tu sijui Kisukuma, Kinyantuza, ni staki. Kwa niko kwenye ofisi ya afisa maendeleo wilaya Mheshimiwa Jafet Mkali, ambapo tupo hapa tunatamani aweze kuzungumzia kwamba ujue hizi tuzo za Eagle Awards katika wilaya Sengerema, kwa sababu ni miongoni mwa maendeleo ya wilaya. Kwanza mheshimiwa, shikamoo. Heshima yako.
Marahaba.
Shikamoo mkuu. Nilikuwa tunatamani, naamini ya kwamba kwanza hongera kwa majukumu, lakini pia nitoe pongezi kwa juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeendelea kufanya kazi, vitu vinaendelea vizuri.
Asante.
Tunaona kuna barabara imepita, maendeleo pia, lakini kilichotuleta hapa hasa ni tuzo za hizi Eagle Awards.
Yeah.
Wewe kama mheshimiwa unaonaje hizi ujenzi tuzo, kwa sababu mwaka jana zilifanyika, lakini pia mwaka huu ni mwaka wa pili na tunaona maendeleo yanazidi kukua na vitu vinazidi kuongezeka. Unalitazamia vipi swala hili la ujio wa tuzo kwa wilaya Sengerema, ambapo wewe ni maendeleo unahusika kabisa katika wilaya yako? Karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Mkali Jafet, ni afisa maendeleo ya jamii, na kimsingi tunapoongelea maendeleo tunaongelea ni process, inamaanisha ni hatua na hii hatua sio kwamba inapatikana kwa mara moja, inaweza ikachukua muda.
Kuna maendeleo ya muda mfupi, ina maana kwamba yakawa achieved kwa muda mfupi, lakini kuna maendeleo ambayo yanaweza yakachukua muda mrefu, lakini yote ni maendeleo. Kwa hiyo tulikotokea hizi tuzo hazikuwepo Sengerema, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwamba kuna vijana ambao wamekuja na muonekano na maono ya kusema kwamba kwa nini tusiwe na kitu kama hiki. Mwaka jana walifanya, kwa hiyo nategemea mwaka huu kwa zile changamoto ambazo walizipata mwaka jana au mafanikio ambayo tumepata mwaka jana, kwa nategemea kwa mwaka huu kunaweza kukawa kuna improvement kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba tayari wana experience. Kwa hiyo kwa mimi nawapongeza vijana wote ambao wamekuwa waandaaji wa tuzo hizi, lakini pia pamoja na changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini ni jambo zuri kwa vijana kuona wanapiga hatua. Haya.
Okay, sawa. Hapo umezungumzia kwa wema kabisa na naamini ya kwamba ambaye mtazamaji anajisikia furaha lakini pia anajisikia raha. Unajua mheshimiwa anapokuwa anaongelea hapo anakuambia kwamba kwa bali ni kitu kigeni, hazikuwepo. Nimepata kitu hapo kwamba hazikuwepo, lakini kwa sasa hivi ni maendeleo pia ambayo yanapatikana hapa. Tuje kwenye swala la kuna categories mbalimbali, kuna vipengele, kuna msanii bora wa kike wa mwaka, kuna msanii bora wa kiume, kuna tuzo za MCs, kuna wajasiriamali, lakini pia kuna ma MCs, ma DJs, ziko categories mbalimbali.
Labda kwenye issue ya categories ambazo zipo kwenye hizi tuzo, kwanza of course mimi naona imekuwa kubwa tuzo hii, kwa maana ya kwamba imekuwa na category tofauti tofauti. Unajua ukubwa wa tuzo inategemea pia na namna ambavyo umeweza kuzitengeneza zile category zako. Kwa hiyo nimeona kuna vipengele MCs, kuna ma DJ, kuna wasanii na maeneo mengine wajasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona ni hatua kubwa, lakini pia ninawashukuru hata wale watu ambao wameona kwamba wana uwezo ili wawe recognized kwenye hizi tuzo wakaamua kushiriki. Mimi naona ni hatua kubwa. Yeah, ni hatua kubwa.
Na unawaambia nini hasa ambao wao wameamua kugombania hizi tuzo? Kuna hapo tunajua atakaopita, lakini pia kuna hapo ambao labda anaweza kwa sababu haya ni mashindano na pia ni maendeleo. Kuna mwingine anaweza, kuna mmoja nakumbuka alipiga na story moja mbili tatu, akasema mimi nisiposhinda mimi kwa kweli mimi naacha tena muziki, nakumbuka huko nyuma. Kwa hiyo unaweza kuna mtu akisikia neno kutoka kwako mheshimiwa anaweza akapata faraja kwamba okay fine, sawa, tuzo ni hizi hapa, labda mwenzangu amechukua, lakini pia umoja na mshikamano, vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako unaweza kuambia nini hawa ambao wana kwa nominate kwenye hizi tuzo?
Unajua tuzo ni kama chachu, kwa maana ya kwamba inakupa nguvu. Sasa inakupa nguvu katika maeneo mawili. Yule ambaye ameshinda inampa nguvu zaidi. Yule ambaye hajafanikiwa pia inatakiwa impe nguvu zaidi. Sio kwamba imdisappoint kwenye hatua ya kwamba akaona kwamba yeye sio bora, kwa sababu mwisho wa siku tuzo inaenda kwa mtu mmoja. Hata kama mmekuwa bora wawili, lakini mwisho wa siku atapata mtu mmoja. Kwa hiyo ni jambo tu la kufahamu na kupeana elimu kwamba hataki kukata tamaa, hataki kujisikia vibaya, kwa sababu mwisho wa siku kesho inaweza ikawa ni kesho yake pia. Yeah.
Sawa, asante. Na jambo la mwisho la kumalizia kwa habari ya muandaaji ambaye ni Hassan Kuku ameweza kuweza kulifikia na kuona maono kwake, yeye unamwambia jambo gani, lakini pia wito kwa wananchi kwa ajili ya kwenda kushiriki hiyo tarehe 25. Kwa upande wako unawaambia nini wananchi wengi wanaokusikiliza, wanaokutazama, nazungumza? Wewe kwako wito wako ni upi?
Mimi nadhani tuendelee kuhamasisha, lakini pia kwa muandaaji ni jambo zuri. Tulikotokea mpaka tulipo sasa tunaona ni hatua kubwa, licha tu ya hizi tuzo, lakini pia anajaribu pia kuipeperusha bendera ya Sengerema, kwa maana ya kwamba coverage yake kwenye maendeleo na matukio mbalimbali Sengerema imekuwa kubwa. Kwa hiyo kwenye kuongeza hichi kipengele cha tuzo kama kuwa ni sehemu yake yeye pia, mimi naona ni jambo zuri, na Tuwahamasishe watu washiriki, ina maana watu waje wajifunze. Kwa mwisho wa siku tunategemea hizi tuzo zitakuwa zimeanza mwaka jana, huu ni mwaka wa pili, kwa tunategemea mwaka wa tatu zinaweza zikawa kubwa na coverage yake pia ikawa kubwa zaidi. Kwa mimi nampongeza na tunamwahidi ushirikiano pale ambapo atahitaji kutuona sisi moja kwa moja kwenye ushauri na nini, milango iko wazi. Yeah, asante sana.
Aya, asante sana. Basi mimi sina mambo mengi sana ya kuongea, lakini pia tuweze kutoa shukrani na pongezi kubwa kutoka kwako, lakini pia uongozi mzima kwenye serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, naamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri. Kwa shukrani sana mheshimiwa, asante sana. Mungu akubariki, akutunze, akupe heri. Happy Christmas and Happy New Year.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa heri, sina mambo mengi sana ya kusema.
Asante sana.
Sawa, by the way nikwambie tu ya kwamba umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa afisa maendeleo ya wilaya Sengerema, na by the way naitwa Lox 255 pale on Instagram underscore, na naamini kwamba tarehe 25 pale tunahitimisha Maengela, na umeweza kupata maneno mazuri machache tu kwa habari wanaowania tuzo, lakini tofauti na hivyo maendeleo ni kupiga hatua kwenda hatua moja kwenda nyingine. Mheshimiwa ameanza kulizungumzia hilo, so ninaamini hata pia unaenda kunominate huko kwenye nominate kwenye hizi tuzo kuna kitu na kwenda kuongezeka. Kwa hiyo ninaamini watakaochukua tuzo hata kama hautopita, lakini naamini kwamba utakuwa ni bonge ya mtu kwa sababu umeamua kuchukua maamuzi mazuri na itaweza kukupa opportunity na nafasi mbalimbali. Kwa hiyo mimi bado naendelea kwenye interview, tutaendelea kupiga story na watu moja mbili tatu hapa Ngoko TV. Sina mambo mengi sana kusema, bye bye.